Sasa katika hili tukio tumeambiwa kwamba kuna mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Hapo sasa, hapo ndo kwenye eneo langu mimi. Nilifuatilia mechi iliyopita ya msimu ulioisha, nikaambiwa mechi imeisha kwa sare, ikaja tena matuta, ikatokea tena sare. Nikaenda, niliambiwa kocha wakati huo alikuwa Ally Kamwe. Kabla sijaja huko nikaenda kukaa naye kwanza chini. Ally Kamwe, hebu nieleze hiyo mechi ya msimu ulioisha ilikuwaje mpaka wewe ukafika nao penati, kwa sababu hawa sisi sasa hivi hawatuwezi kwa popote. Yanga hii ina haki ya kushinda popote mpaka mahakamani. Zipo kesi tumeshinda mahakamani, itakuwa uwanjani. Akanambia mwamuzi hakuwa upande wake, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nimekuja kocha msomi, kocha wa mpira, kocha wa makombe na rekodi nzuri sana, Watanzania wanajua. Nilianza vibaya, lakini grafu yangu ikapanda. Sasa hivi hakuna timu naweza nikaisimamia mimi ikashindwa kupata ushindi. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga wa hapa, kwenye mechi hii Yanga ni bingwa kabla mechi haijaanza. Kwa nini Yanga anakwenda kuwa bingwa? Sisi sasa hivi tupo kwenye kilele cha furaha, si ndio? Si ndio? Tupo kwenye kilele cha furaha, tunaona Gamondi, tunamuona anachokifanya, wachezaji wetu tunawaona wanachokifanya. Sasa kitu gani ambacho mimi nikisema hata niibe tu ukurasa mmoja wa Gamondi nikaja kuutumia huku Kizimkazi afu nishindwe kuwafunga Makolo? Makolo wenyewe mpira tu, Makolo wenyewe mpira tu hawaujui vizuri. Si mnaona hata mambo wanayoyafanya au hamuoni? Si mnaona TFF imetoa tamko leo, si ndio? Sasa mimi niwaambie, Kizimkazi si hatuendi kupora mchezaji wa aina yoyote. Kizimkazi tumeandaa kikosi kilichokuwa imara kitakachoenda kuwashughulikia Makolo. Hawana pa kutokea siku hiyo, kwa sababu mimi hapa kikosi ambacho nimekisuka kwa hapa Kizimkazi, si ndio? Hao wakina Wesu Wesu wanaowagombea huko ninao kama 10 huko. Nina striker anafunga kuliko striker wao, mpaka kuna wimbo mmoja nikawa nimeutunga na huyu striker nikamwambia ukifunga ndo na wimbo uimbe. Nataka niuimbe.
Tuimbie kidogo.
Eh? Kweli? Nitawapa hiyo. Hiyo lazima niwape. Lakini ndugu zangu niwaambie kwamba yote tunayafanya haya ni kwa sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na wenzetu Mwanamke Initiative wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba sisi tunashiriki kikamilifu na jambo hili linakwenda. Michezo ni furaha, michezo ni amani, na ndio maana unaona tunashiriki nao pamoja kwamba hawatuwezi kwenye kila nyanja, tumewazidi kila kitu kasoro umaskini, si ndio? Lakini ni kwamba kwa sababu ni Watanzania wenzetu, kwa sababu tunaishi nao huku, lazima tuchangamane nao ili na wao waweze kuwa na furaha. Wana mwaka wa tatu hawajawahi kupata furaha, hawajawahi kucheka. Yaani kufurahi kwao au kucheka kwao ni mpaka Yanga haharibikiwe. Sasa Yanga hii itaharibikiwa lini? Wanasubiri itaanguka hapa, itaanguka pale. Wakija wao wanachezea. Juzi tumewapiga kimoja, tulianza 5, wakasema oh mmetubahatisha. Tukawapiga 2, wakasema oh tumewabahatisha. Tukasema haya, nendeni mkatengeneze kikosi chenu, alafu msimu huu mje tuwaoneshe mapungufu yenu yako wapi. Huwezi ukajua ubora wa timu yako kabla hujacheza na Yanga. Hii ni kwa Afrika, sio kwa Tanzania tu. Na hii waandishi muipeleke, kwa sababu hata bodi ya ligi walipata tabu sana katika wakati wanatengeneza hii fixture ya msimu huu. Walikuwa wanahangaika nani aanze kuwa mfano acheze na Yanga ili waweze kuona Yanga ina ubora kiasi gani. Kila timu ikiambia wewe uanze, wakawa wanakataa. Wakasema bwana, subiri kwanza tuione Yanga yenyewe kwenye wiki ya mwananchi, subiri tuione Yanga kwenye ngao ya jamii, alafu ndo sisi tutasema nani yuko tayari. Kwenye wiki ya mwananchi mmeona kipigo tulichokitoa, si ndio? Wakaja Makolo, mmeona tulichokifanya, mpaka mwalimu wao amefika hatua anakwambia sisi mapungufu yetu ni striker. Wasingeweza kusema mapungufu yao kama Yanga wasingecheza nayo. Sawa sawa.
TV3. TV3. Game on.